Kwanza tuende kwa Amina. Amina, unatusikiliza?
Nawasikiliza kwa mbali.
Aha, karibu sana. Nataka umwambie yule ambaye yuko nyumbani ama yule anayefuatilia kipindi hivi sasa na anajiandaa na mtihani wa kidato cha sita, ama na ndugu yake anajiandaa na mtihani wa kidato cha sita. Sasa hivi wamepata likizo isiyotarajiwa. Nini afanye katika kipindi hiki?
Kwamba cha kwanza ambacho namnasihi vijana ambao mpaka sasa hivi kijana form 6 ambao yuko nyumbani kwa sasa hivi kutokana na janga hili la corona, kwamba cha kwanza aweke fikra, aamini kwamba hili ni janga na pia ni kadari, kwamba Mwenyezi Mungu amekadiria ugonjwa huu utokee na umetokea kwa kadiri ambao ameiweka. Vile vile atumie fursa hii ya kurudi nyumbani atumie fursa hii ya kupata likizo holiday ya mwaka ya mwezi mmoja kwa kufanya vitu mbalimbali, maana kila kitu kinachotokea kwa Muislamu basi ni kheri kwake. Likimpata la shari akafanya subra basi ni kheri kwake, na likimpata la kheri akashukuru basi pia ni kheri kwake. Kwa naamini pia huu ugonjwa kuna kheri na unatakiwa utafute fursa zilizomo katika ugonjwa huu. Kabla sijanasihi vijana wa form 6 jinsi gani ya kujiandaa na mtihani kipindi hiki cha corona, vile vile napenda kumwambia fursa mbalimbali ambazo zinapatikana katika ugonjwa huu, kwamba atumie likizo yake kwa kutumia hizi fursa za kuwepo, kwani katika likizo hii atakutana na wanafunzi tofauti majumbani katika level tofauti, kwa sababu sasa hivi kuanzia level ya chini mpaka university wapo majumbani. Kwa aweze kuwatumia hawa wanafunzi katika kufundisha baadhi ya mambo mbalimbali ambayo anahitaji kukava katika vile ambavyo hajakuwa vizuri. Vile vile atumie fursa ya walimu, maana sasa hivi asilimia kubwa ya walimu wapo nyumbani. Kwa hiyo atumie hawa walimu kuwasumbua, kuuliza mbinu mbalimbali za maswali yanatokaje katika kipindi hiki ambacho yuko likizo. Vile vile asisahau kutumia fursa za wanafunzi mbalimbali waliopo majumbani, maana sasa hivi naamini kwamba kila mkoa kuna wanafunzi mbalimbali kutoka katika shule mbalimbali. Kwa atumie nafasi hizi kwa hao wanafunzi kutoka katika shule mbalimbali kuweza kufanya discussion kwa kuzingatia zile tahadhari ambazo tumeweza kuwekewa na uongozi wa afya. Vile vile kutumia fursa hii ya muda wa kutosha katika kujisomea. Kama tunavyojua shuleni kuna muda mdogo sana, kwa sababu timetable yaani kila kitu kimeenda katika timetable, lakini nyumbani naamini kuna muda wa kutosha katika kujisomea. Kwa atumie fursa hii ya muda wa kutosha ambao amepewa mwezi mmoja kutumia kutuliza akili yake na kusoma kwa bidii. Vile vile atumie fursa ya kuwepo nyumbani kwa kutafuta notes kutoka katika sources mbalimbali. Naamini shuleni watu huwa wanakataza simu, na katika internet simu ndio tunapata notes mbalimbali vile vile. Kwa atumie fursa ya kuwepo kwa hizi mbinu mbalimbali za upatikanaji wa notes katika kujisomea kwake.
Shukrani Amina.
Okay, naweza kwenda.
Ama kuna cha kuongezea?
Kwa hiyo katika jinsi ya kujiandaa na mtihani kipindi hiki cha corona, maandalizi naweza kuyagawanya katika sehemu ya tatu, kwamba atakiwa cha kwanza ajiandae kiafya. Katika kujiandaa kiafya, ajiandae katika vyakula ambavyo anakula katika likizo hii aliyokuwa nyumbani. Vyakula ale vile vyakula ambavyo vitaweza kumsaidia kuongeza kiakili, mfano samaki, mboga za majani na kadhalika. Vile vile ajitahidi katika ufanyaji wa mazoezi ya kutosha. Ufanyaji wa mazoezi utaweza kumsaidia katika kuongeza kinga ya mwili na kujiepusha na maradhi mbalimbali. Vile vile usafi wa kimwili pamoja na mazingira ili kuepusha maambukizi mbalimbali. Pia kupata muda wa kutosha katika kupumzika. Nikija katika jinsi ya kujiandaa kimasomo, anatakiwa aweke ratiba nzuri ambayo iko be committed na kuifuata ili iweze kumsaidia katika kufaulu wakati yuko nyumbani, maana kusoma nyumbani inakuwa ni changamoto kidogo. Vile vile kuweka group discussion za kutosha, lakini katika group discussion hizi azingatie zile kanuni na taratibu zilizowekwa, kwamba at least pawepo watu wawili au watatu ili kuepusha maambukizi ya corona. Na kabla discussion haijaanza, pia inahitajika kwa mwanafunzi azingatie zile kanuni, kunawa mikono, kuepuka kushikana na kadhalika. Pia vile vile katika muda huu ambao mwanafunzi yuko nyumbani asome past papers za kutosha ambazo zitamsaidia kujua mbinu mbalimbali za kuwepo kwa mitihani. Vile vile andae summary za kutosha ambazo zitakazomsaidia pindi mtihani unapokaribia. Nikimalizia la mwisho, jinsi ya kujiandaa na mtihani ni kiimani. Kiimani atumie fursa na muda huu wa kutosha katika kumwomba Mwenyezi Mungu ampe afya njema kipindi hiki cha corona na hata baada ya kurudi shule pindi mtihani unapokaribia. Ni hayo.
Shukrani Amina. Usitoke kwenye line, sikiliza mjadala na wenzangu hapa studio tutakachokuwa.